Mikono, nyosheni mikono, nasema nyosha tawi. CCM safi safi sana, yaani Mheshimiwa mgeni rasmi, mlezi wetu, majina yangu naitwa Venance Metusala Sinzila Mnyangali Makungu Mahafu Songa Malete Mwana Mbelege Mwamoto Kanyaga, alafu pia ni mchungaji mtarajiwa. Kwanza awali yote nianze kwa kushukuru kwa wewe kufika hapa kwetu, lakini tunaomba utupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli. Wakati mwaka 2015 tunaingia wilaya ya Kilolo, sivyo hivyo ilivyo sasa hivi. Mambo mengi na makubwa yamefanyika. Uongo kweli? Anaweza hawezi? Mheshimiwa, tulikuwa tuna shida kubwa sana ya swala la afya. Tulikuwa hatuna hospitali wala kituo cha afya. Hospitali ambayo tulikuwa tunatumia ni hospitali teule ya Ilula ambayo ni ya Lutheran. Lakini leo tumejenga hospitali nzuri ya mfano kuliko zote Tanzania, na Mheshimiwa Rais anakuja kufungua ile kwa niaba ya zote Tanzania. Magufuli oye! Tulikuwa hatuna kituo cha afya hata kimoja, lakini leo tuna kituo cha afya Dabaga ambacho kinafanya kazi, lakini kuna vituo ambavyo vinajengwa. Nguruwe kinajengwa, Ukumbi tunajenga, Ruaha Mbuyuni tunajenga, na Mheshimiwa Waziri Mkuu aliahidi kutujengea Ilula na ameshatoa fedha, tutaanza kujenga na Ilula. Mheshimiwa mlezi wetu, tulikuwa tuna shida sana ya barabara, lakini leo unapokuambia tuna barabara angalau za lami ndefu. Tuna barabara inayoanzia Kilolo kwenda Iringa mjini kilomita 10, lakini mheshimiwa ameridhia tena kwamba ijengwe yote mpaka Iringa mjini. CCM oye! Kuna barabara nyingine inaanzia Dabaga kwenda Boma la Ng'ombe kilomita 18. Mambo yanaendelea. Lakini tuna barabara nyingine kwa mfano ya kutoka Ilula kwenda Image kwenda Ibumu Ilambo inakwenda kutokea Dodoma kule karibu na kwako mheshimiwa. Kazi hiyo itaanza na taratibu ndogo ndogo zimeanza, na nia ya serikali ni kuhakikisha hii barabara pia inapata lami. CCM oye! Barabara ya Mwambengeto ambayo kila mwaka tunaongeza kilomita moja moja kwa lami, na mwaka huu tunaendelea. Tuna kazi kubwa ambayo inabidi inafanyika pale Ruaha Mbuyuni, kazi ya umeme. Wilaya ya Kilolo ina vijiji 94 na vitongoji 16. Katika vijiji 94, vijiji ambavyo bado havina umeme ni vijiji 21, lakini vijiji vingine vyote vimepata. Na kitongoji katika vitongoji 16, kitongoji kimoja tu cha Isagwa bado hakijapata umeme. Kwa hiyo hiyo yote ni kazi ya nani jamani? Magufuli wa CCM. Wapinzani wataweza? Hata wakiungana? Kweli. Basi mheshimiwa, mambo yote haya yamefanywa kwa miaka 5. Mimi niseme tu kazi imefanyika na inaendelea kufanyika. Swala la maji kama unavyoona Ilula, swali kubwa kwa kila kiongozi aliyekuwa anakuja hapa lilikuwa ni swala la maji. Uongo jamani? Ndio. Kwa hiyo kwa nafasi hii niwapongeze sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kuikumbusha chama, lakini pia nimpongeze kwa nafasi ya pekee mkurugenzi wetu pamoja na mkuu wetu wa wilaya, wamefanya kazi kubwa, au sio? Mnyonge mnyongeni haki yake. Kwa hiyo tunawapongezeni, lakini kazi kubwa pia ilifanywa na Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wetu Bwana Kilian ni mdogo, lakini kazi yake amefanya vizuri, amesimamia vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi. Niwashukuru sana mkurugenzi wa mji mdogo wa Ilula, tumepambana sana. Hata hili swala la maji amekuja Dodoma na mkurugenzi mara nyingi kumkumbusha waziri. Tulifanya vikao vingi kwa ajili ya maji, na nilikuwa namwambia kama maji yasingeletwa mimi nisingegombea tena. Nilishasema kwamba kama maji Ilula hapana, mimi sirudi kuja kuomba ridhaa kwa sababu nitakuwa nadanganya. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba tuendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, tuendelee kushirikiana. Chama hiki ni chetu, sisi tuwe wamoja, tuungane kwa pamoja. Lakini mwishoni, mheshimiwa, ikikupendeza, Nilitoa ahadi kwa baadhi ya walemavu wa viungo ambao nilisema nitatoa baskeli. Imeniwia leo kwamba angalau nimeleta baskeli mbili, lakini baskeli zilizopo ni 6 kwa sehemu ambazo niliahidi. Kwa hiyo leo watapokea, ikipendeza utakabidhi akina mama wawili, lakini kwa sababu ameongezeka na mwingine, basi naomba tuwasiliane ili ile moja zile zibaki pale mjini naye aweze kupata. CCM oye! Rasmi niona uchukue jukumu la kukabidhi baskeli hizi, na liko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba tuwajali walemavu. Nilitoa ahadi na ahadi imetimia, kwa sababu ni wenzetu na sisi sote ni walemavu watarajiwa. Kwa hiyo kwa nafasi hii wajue kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama cha watu wote, hata wanyonge ni wajali. CCM oye! Basi naomba uchukue jukumu la kuwakabidhi kina mama hao.
Haya, CCM oye! Mwamoto oye! Ndugu wanachama, nadhani mmeona tukio hili linaashiria kubwa kabisa ni upendo kwa walemavu, upendo kwa ajili ya watu wenye ulemavu, sababu ni kundi ambalo mara nyingi tunasahau kwamba kwanza ni binadamu, wameumbwa na Mwenyezi Mungu kama tulivyoumbwa sisi. Na mimi wanaambia watu, hamjui tu, Mwenyezi Mungu wakati mwingine huu ni mtego kwetu sisi ambao tuko salama. Unamwona mama anahangaika kutembea, mwenzake anahangaika kutembea, kutoka hapa kwenda kanisani, kwenda msikitini shida. Lakini unakuta watu tunatembea vipi, jambo anaendelea tu. Hata umuone mwenzako. Sasa nataka nimshukuru sana mbunge kwa sababu amefanya kitendo kizuri cha kibinadamu. Na nafikiri hata mama yangu hapa, kazi nilionayo hapa ni kujifundisha kuizoea. Hakuna cha leseni, hakuna polisi atakaye kukamata trafiki barabarani, kwa sababu ninyi kwa mazingira mlio nayo wote tunapaswa kuwa na moyo wa huruma. Tunaomba tuwatakie kila la heri, na kama alivyoahidi Mwamoto, bado mbunge kumbe, Mwamoto ambaye ni mbunge mpaka sasa, kwamba ana deni la baskeli za walemavu ngapi? 6 jumla. Leo amepata 2, kwa hiyo bado anazo ngapi? 4. Na baskeli zinatengenezwa pale Dodoma, ziko tayari. Kwa hiyo ni ubebaji tu. Basi vizuri. Kwa vile nimeacha tu na ungo wangu, ningeruka kwenda kuchukua pale. Kwa hiyo kina mama, tumshukuru Mungu kwa zawadi hiyo, tumshukuru mbunge mwenyewe. Naomba niwatakie kila la heri bibi pamoja na mwenzako, ili sasa kutoka hapa muendelee kuchapa kazi. Sawa? Haya, asante sana.
Anawapa hela na mafuta kabisa.
Mwamoto naye anaweka mkono hivi.
Basi tuombe. Anataka kusema. Mpe mic.
Namshukuru Mungu, namshukuru mbunge aliyoniletea hii baskeli, namshukuru sana. Nilipata tabu miaka mingi, natembelea chini mikono hii, naungua na jua, naungua na maji ya banani ya inaponyesha mvua, yaani napata tabu sana kwenda chooni, napata shida. Nilipozaa mtoto akawa mkubwa, akaninunulia yebo nitembee kwenye mikono. Nashukuru sana baba huyo aliyeniletea hiki chombo. Sasa mwenzenu, kuna kitu moja nadai pale nyumbani, sina umeme. Nimemaliza baba.
CCM oye! Tusikilize, naomba tusikilizane. Mama amesema hana umeme. Mtoto wako yuko hapa? Mama, mtoto wako yuko hapa?
Mtoto wangu huyu
Yuko hapa?
Utamsukuma mwenyewe kumtoa nje na kumrudisha nyumbani.
Ngoja bwana wewe. Jamani, mnamuona mtoto? Eh? Maana ndio juzi rais wetu mwenyekiti wetu tunaona akiwasema viongozi pale. Eh? Ah. Mzee, naye baba tayari. Bado. Unaondoka? Ah, bado. Nilikuwa namuona haya ili nianze kumtangaza hapa, lazima nimeelewa. Haya bibi, endelea.
Egeresage kumlomo.
CCM oye! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watumishi wa serikali, ninajua ni watumishi wa Mungu. Naomba Mungu awabariki sana. Natoa shukrani hii kwa Mheshimiwa Mbunge Venance Mwamoto kwamba Mungu amemsaidia kuitimiza ahadi aliyoahidi mwenyewe kwa kinywa chake mbele ya mkutano wa hadhara kijijini kwetu Mkalanga. Na mimi katika fikra zangu, maana yake nilishapotezea, nikajua labda ilikuwa ni siasa lakini kwa sababu hii Chama cha Mapinduzi sawa na wokovu, ambao wokovu huu maana yake hauchagui dhehebu, kabila wala dini, isipokuwa unatangaza Kristo aliyekuja kutukomboa. Kwa hiyo natoa shukrani sana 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 kundi hili lote la uongozi. Mungu aendelee kuwabariki. Nitaendelea kuwaombea na nitaendelea kuombea uchaguzi mkuu ujao. Mungu anipe uzima na afya njema nije nishiriki uchaguzi.
Jumson Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa waranti kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.